لله، الحمد لله مصرف الشهور والأيام، نحمده على نعمه العظام، والصلاة والسلام على خير من صلى وصام وطاف بالبيت الحرام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع سبيلهم بإحسان. أما بعد، فاتقوا الله تعالى عباد الله، واعتبروا سرعة مرور الليالي والأيام، واعلموا أن بمرورها تأخذ من أعماركم وتطوي بها صحائف أعمالكم. رمضان كعادته يأتي سريعا ويمضي سريعا. انقضى رمضان وبقي الرحمن، انقضى رمضان وبقي الرحيم الرحمن، انقضى رمضان وبقي الإيمان، انقضى رمضان وبقي القرآن، انقضى رمضان وبقي البر والإحسان. هل ينتهي رمضان فتنتهي معه الخشية والإنابة لرب رمضان؟ من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد انتهى، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. أخشى ما أخشاه مع انتهاء رمضان أن تترك الفرائض وتعطل المساجد وترتكب المعاصي ويهجر القرآن. المصاحف تشكو إلى الله هجرها، والمساجد تشكو إلى الله قلة عمارها، والأرحام تشكو إلى الله قطعها، والعبادات تشكو إلى الله إهمالها. Ndugu zangu katika iman, kabla ya wiki chache kila Muislamu alimwomba Allah dua, Allahumma balighna Ramadan, ewe Allah tufikishe mwezi wa Ramadhan. Tukachaguliwa sisi ambao tuko hai kuwa tutaufunga mwezi wa Ramadhan, bal tutamaliza mwezi wa Ramadhan. Na hii leo ndio siku ya kwanza ya Eid, bal al-Eidain. Leo ni yaumul Eid al-Fitr na leo ni yaumul Jumaa. Kumekusanyika Eid mbili, Eid ya Ramadhan na Eid ya wiki, yaumul Jumaa. Inqadha Ramadhan wa baqiya al-iman. Katika mambo ambayo yatamfanya bwana au huyu Muislamu ahuzunike siku kama ya leo itakapofika Maghrib na Isha. Amezoea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, anaingia msikitini, anaona ummati Muhammad umejaa. Anakuja kwa salatul Isha katika mwezi wa Ramadhan, anaona msikiti umejaa kwa salatul Isha na salatu tarawih. Faj'a Ramadhani inaisha, siku ya kwanza ya Eid unaingia msikitini Maghrib, unakuta msikiti uko tupu. Inaingia Isha, unaingia msikitini uko tupu. Alhuznu yazdad inda salatu alfajri. Hii ni siku ya Eid leo, awal Shawwal. Kesho itakuwa ni thani Shawwal. Nenda misikitini salatu alfajri, kana kwamba kuna watu wanaitwa ubadu shahru Ramadan, ni watu wanaoabudu mwezi wa Ramadhan. Farabu Ramadan huwa rabu Shawwal wa Sha'ban, Allah jalla jalaluh, Mola wa miezi yote.
Si mwezi wa Ramadhani peke yake. Naam, Ramadhani ni mwezi mtukufu, shahru Ramadhan shahru siyam. Naam, shahru Ramadhan shahru alquran. Naam, shahru Ramadhan shahru alitqu min an-niran, ni mwezi watu wanaepushwa na moto. Naam, shahru Ramadhan ni mwezi ambao kuna babu Rayyan, lakini haimaanishi kuwa huyu Muislamu mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah iwe atamwabudu Allah katika mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani sasa anahama ibada. Allah jalla jalaluh, alhayy alladhi la yamut, mwenye uhai wa milele asokufa Allah. Lakini mimi na wewe tuna uhai wa muda fulani. Akhi alkarim, kama ulivyokuwa wamwabudu Allah katika Ramadhan, endelea kumwabudu Allah baada ya Ramadhan. Utakapojiona kidogo una uzito baada ya Ramadhan, pengine kuna uzito katika swala, anza kwa kumwomba Allah dua ifuatayo. Zungumza na Allah. Allah ndio ya Allah, Allah ndio aliamrisha swala, wa aqimu salah. Bal Allah jalla jalaluh ibada zote ameziteremsha katika ardhi ila ibada ya salah. Alimwalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika safari ya al-Isra wal Mi'raj, huko mtume wetu akatunukiwa na hizi swala tano. Rasulullah akateremka akaziswali vipi hizi swala tano? Vipi imekuwa fajri ni mbili? Vipi dhuhuri ni rakaa nne, asri nne, maghrib tatu, isha nne? Jibril alayhi salam, Allah jalla jalalu akamteremsha Jibril akawa ndio imamu wa Rasulullah, akamswalisha hizi swala tano kwa wakati, akamswalisha subhi, akamswalisha dhuhuri, akamswalisha asri na maghrib na isha. Utukufu wa swala tano. Mwenyezi Mungu asema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Allah mpaka mauti yakufikie. As-salah, as-salah. Akhi al-karim, wewe, mimi, sisi, wake zetu na watoto wetu, tukumbuke dua ifuatayo: Rabbi ij'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Ikumbuke dua hii. Rabbi, muombe Allah, ij'alni muqima salah, nijalie mimi niwe ni mwenye kuisimamisha sala, wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu, watoto wangu pia wajalie ndio wenye kuisimamisha sala. Rabbana wa taqabbal dua, e Mwenyezi Mungu tutakabalie hii dua. Omba saa zote, Rabbi ij'alni muqima salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Akhi al-karim, akhi al-karim, huwaje huyu kiumbe ambaye amefariki, ambaye alikuwa haswali, ameoshwa, amekafiniwa, sasa jeneza lake laingizwa katika msikiti ambao pengine alikuwa haswali. Huwaje wakati ule yule maiti? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ile mauti atakapokujia. Kuna watu huku tukimwomba Allah tuongoze sisi na wao. Mmoja katika waja wema aitwa Al-Bishru Al-Hafi katika salafu salihin, aliambiwa inna qauman yataabaduna fi ramadhana wa yajtahidun, kuna watu wanamwabudu sana na kufanya ijtihadi katika Ramadhan. Faidha nsalakha Ramadhan taraku, Ramadhani inapomalizika basi wao nao huacha hizo ibada. Qal, akasema bisa alqaum La yarifuna Allaha illa fi Ramadan, bisa alqaum, ni watu waovu mno hao. La yarifuna Allaha illa fi Ramadan, wasiomjua Allah illa katika Ramadan. Bisa alqaum, ni waovu mno hao. Ulipokuwa wafunga, ulipokuwa wasali, ilipokuwa wasoma Quran, yote ulikuwa ukifanya kwa ajili ya Allah jalla jalaluh. Ramadhani imeondoka, naam, Ramadhani itarudi kama ada yake, wakati wake ukifika Ramadhani itakuja. Walakin hal sanakunu fi istiqbalihi, tutakuwa sisi tuko mbeleni pale kukaribisha tena? Baadhi yetu na ambao watakuja isikia hii khutba watakuwa washatangulia makaburini. Kwa kumalizikia Ramadhan, kumbuka hizi swala tano zaendelea, hazisimami. Mwenyezi Mungu asema hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, zihifadhini sala sana na ile sala ya katikati, yani salatu dhuhri. Hafidhu, zihifadhini sana sala. Kwa kila ambaye anaacha sala baada ya Ramadhan, msikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. E ndugu yangu, hadithi inayofuata ni nzito kabisa. Hii ni maneno ya Rasulullah alladhi la yantiqu anil hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tahtariqun tahtariqun fa idha sallaytum as-subha ghasalatha, mnachomeka kabisa, mnachomeka pale mnapokuwa nyinyi mwatenda madhambi maovu. Uko hai wewe, huwa pale wachomeka, lakini hujui. Fa idha sallaytum as-subha ghasalatha, mnaposwali subhi inawatahirisha, huwa mmesamehewa. Thumma tahtariquna tahtariqun, mkishaswali subhi mshasamehewa, mnaanza tena kuchomwa na kuchomwa, yote maasi ambayo sisi twayaona usiku na mchana. Fa idha sallaytum adh-dhuhra ghasalatha, mkiswali salatu dhuhri Allah anawatahirisha tena. Thumma tahtariquna tahtariqun, kisha mnachomeka tena, mnachomeka sana. Fa idha sallaytum al-asra ghasalatha, mkiswali asri inawatahirisha. Kila baada ya swala, huyu mwanadamu unatembea barabarani, unaona wanawake uchi, pengine unatamka kitu ambacho si kizuri, pengine waweza kumtukana mtu, wahalumma jarra. Thumma tahtariquna tahtariqun fa idha sallaytum almaghriba ghasalatha, mkiswali maghrib inaiosha. Toka unapoamka ukiswali subhi inasafisha, ukiswali dhuhri inasafisha, ukiswali asri inasafisha. Thumma tahtariquna tahtariqun, halafu munaendelea sasa, munachomwa munachomeka, we hujui. Fa idha sallaytum almaghriba ghasalatha, mkiswali maghrib inawaosha inawasafisha. Thumma tahtariquna tahtariqun, baada maghrib sasa unaingia tena kwenye maasi maovu mabaya yanakukumba. Fa idha sallaytum alishaa ghasalatha, mkiswali isha Allah kwa utukufu wake anakutahirisha anakusamehe. Thumma tanamun, baada ya hapo mnalala. Fala yuktabu alaikum hatta tastayqidhu, baada ya hapo hamwandikiwi tena, ikiwa ni maasi mabaya andikwi mpaka utakapoamka. Akhi alkarim, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuko katika sakaratul maut, kiasi ambacho ile sauti yake sasa inatoka kwa uzito kama kigugumizi. Anawahusia nini ummati Muhammad? Anasema as-salah as-salah. Rasulullah katika ibada yake, katika ibada alizokuwa akizihusia katika sakaratul maut, Katika yale maradhi yake sasa ya mwisho, Rasulullah ametuhusia na kutusisitiza as-salah, as-salah katika ibada zote. Akhi al-karim, huwezi kujua umeandikiwa nini katika huu mwaka sasa unaoingia baada Ramadhan. Rudi kwa Allah, usijaribu kufikiria kuwa siha yangu, mali yangu, kwa mimi nitabaki. La, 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 la. Kuna shekhe aitwa Ratib Nabulsi asema kuna bwana Damascus, Dimishq, huyu Ratib Nabulsi ni Msiria, asema alikuwa na ardhi, akataka yeye kujenga nyumba ya kisawasawa, akaleta architects kutoka Turkia na Morocco, wakaja wakaiona ile ardhi, basi wakamchorea kisawasawa, ikajengwa ile nyumba, nyumba ya kisawasawa. Kukaagizwa furniture zikaletwa, akaambiwa sasa nyumba iko tayari, kesho waweza kuingia, hii ndio mifunguo. Akalala, akiamka alfajiri waambiwa huyu tajiri amefariki. Amefariki. Juhudi yote aliyoifanya hakuilala siku moja. La, haijesha kisa. Akaoshwa, akakafeniwa, wakamtukua msikitini, wakamswalia. Ilipokuwa sasa wanamswalia, mvua ikaanza kunyesha. Sikiza vizuri ndugu yangu, usighuriwe na hii dunia. Ikawa watu wakimbia sasa kwenda kaburini, makaburini, walibeba jeneza, wakafika kwenye lile kaburi. Kumbe pale makaburini kuna pahali kidogo kando, watu wa mtaa watupa taka, yani kuna kama kijilima cha taka. Sasa kwa sababu ya ile mvua, ikawa mvua yateremka kwenye ile taka, ikawa kuna mtitiriziko wa uchafu, venda, hakuna pahali pa kuingia, yaingia kwenye ile kaburi la huyu multimillionaire, huyu tajiri kabisa. Watu wakaja, wakija sasa pale kuna uchafu uchafu kwenye kaburi, tufanyeje? Yule kijana mwanawe asema sasa mwangoja nini bwana, watu wanyeshewa, mzikeni. Wasikia maneno habibi, wasikia ndugu yangu maneno, mtoto mzikeni bwana, sasa watu wanyeshewa. Tajiri multimillionaire azikwa kwenye matope. Mtume asema awaladin salihin yad'u lahu, mtoto huyu kweli atamwombea mwanawe. Inqadha Ramadhan wa baqiya arrahman, imemalizika Ramadhan lakini arrahman yuko hai. Inqadha Ramadhan wa baqiya arrahman arrahim alhayy alladhi la yamut. Kwa kumalizika Ramadhan, Allah yupo, sisi ndio ambao tutaondoka. Shahru Ramadhan intaha lakini din baq, mwezi wa Ramadhani umekwisha, lakini dini ya Allah itabakia, bado ipo. Farabu Ramadhan huwa rabbu kulli zamanin wa makan. Allah ambaye ndiyo Mola wa Ramadhan ni Mola wa kila zama na Mola wa kila pahala. Bisa alqaum la yarifuna Allah illa fi Ramadhan, ni waovu mno hao ambao hawamjui Allah, hawamwabudu Allah isipokuwa katika Ramadhan. Ihdhar ya tariku salah, hii sasa isikize vizuri, ni azime masikio. Ihdhar, kuwa na hadhar ya tariku salah. Indama saala ashabu ljannati ashabu nnar, Wale watu wa peponi walipowauliza watu wa motoni, niazime masikio, tuko katika Suratul Mudaththir aya 42 na aya 43. Walipowauliza watu wa peponi, wanawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, nini kilichokupelekeni motoni? Ma salakakum fi saqar. Watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, nini kilichokupelekeni motoni? Nini sababu iliyowafanya nini mkawa mko motoni? Jawabu ya kwanza watakaojibu watasema kana awalu jawabuhum. Sikia jawabu ya kwanza, watasema qalu lam naku minal musallin, waseme hatukuwa ni miongoni mwa waliokuwa wakiswali. Qalu lam naku minal musallin. Watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni, kitu gani kilichowafanya nyinyi ndugu zetu mkawa mko motoni? Watasema qalu lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakiswali. Ukamjua ndugu yako, sahibu yako, jirani yako ambaye alikuwa akiswali, sasa ameacha, linakuwa ni jukumu lako kuzungumza naye. Wallahi ni jukumu la kila Muislamu kumkumbusha nduguye ambaye atahama msikiti baada ya Ramadhan. Huyu mwanadamu daima twasema, ambaye ni mimi na wewe, katika mambo anayoyaogopa ni kushtakiwa, ni kushtakiwa. Na kila anayemshtaki akiwa ana cheo huogopa. Huwaje ikiwa mwenye kukushtaki ni Rasulullah na yuwakushtaki kwa Allah? Tumemaliza shahru al-Quran, mwezi wa Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Kuna baadhi yetu wataihama Qurani, wataiaga Qurani. Kumbuka Rasulullah ndiyo mwenye kukushtaki na atakushtaki kwa Allah. Waqala rasul, na mtume amesema, mtume atasema, ya Rabbi, e Mola wangu mlezi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hawa umati wangu wameifanya hii Qur'ani ni kitu ambacho kimehamwa. Kwisha Ramadhani ndio sasa hatusomi tena. Itasikitisha ndugu yangu, baada ya Ramadhani pengine uende ukachukue msahafu utaukuta kuwa una vumbi au misahafu ina vumbi, dalili kuwa watu hawasomi tena Qur'ani. Iqra'u al-Qur'an, mtume asema, fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Kwa kumalizia, Isa ibn Maryam, mamake ni mtukufu na Isa ni mtukufu. Mama ambaye ni Maryam, kuna sura kamili katika Qur'ani ambayo ni Surat Maryam, na maana ya Maryam, kila jina lina maana, ni alqanita alabida, mcha Mungu mwenye kufanya ibada ajabu, ndiyo maana ya Maryam, alqanita alabida. Anabeba mimba, mimba ya ajabu, mimba ambayo la ilaha illa Allah, mwili wake haujagusana na kiumbe wa kiume. Anasema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Wakati wa kuzaa sema natamani ningekufa kawa ni kiumbe niliyosahauliwa mimi. Anamzaa Isa, anamzaa Isa. Fikiria kiumbe kidogo hichi ambacho hakizidi kilo 3, anakuja naye. Watu wake wanamwambia ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa ni mtu mwovu. Wama kanat ummuki baghiya, mamako hakuwa ni mtu ambaye alikuwa akijiuza mwili wake, yani kusema mamako hakuwa malaya. Fa asharat ilayhi, la ilaha illa Allah, anaashiria.
Zungumzeni na mtoto. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutazungumza vipi huyu kijana kiumbe kidogo hichi? Qala inni abdullah. Sikiza vizuri, Isa kiumbe kidogo anatamka sema inni abdullah ausani bisalah, la ilaha illa Allah. Kitu cha kwanza anasema inni abdullah, hakusema inni ibnullah, mimi ni mja wa Allah, hakusema mimi ni mtoto wa Allah. Asema amenihusia swala. Kitu cha kwanza Isa mtoto mdogo asema kuwa Allah amemuhusia swala. Akhi alkarim, tumeuaga mwezi wa Ramadhan, lakini Rabbu Ramadhan ni wa milele. Tumeaga Ramadhan, lakini asiyam yaendelea. Kuna saumu sita min Shawwal, kuna saumu yaumul ithnain wal khamis, kuna siyam ya ayyam albid, kuna siyam ya shahru Muharram, kuna siyam ya Shaaban. Kwa kumalizika Ramadhan haimaanishi kuwa saumu imeisha. Kwa kumalizika Ramadhan haimaanishi kuwa tuage misikiti. Kila mema endelea nayo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu katika iman, kwa kumalizia, ukimwona mwanadamu amebeba mfuko au kapu, pengine kuna mtele, kuna chenga, kuna sukari, lakini una tundu ule mfuko, yuenda ukaiona kuwa kwa mwagika, kitu cha kwanza utamtahadharisha, Sheikh, mfuko wako una tundu huu. Una tundu kweli? Naam. Lakini tunataka kukueleza mfuko wa ibada unazozifanya. Ihdharu lkisi lmathqub, chunga na kuwa na hadhar na mfuko au kapu ambalo lina tundu. Tasum wala tusalli, kisun mathqub. Pengine sasa utakuja kufunga Jumatatu au Alhamisi, lakini husali. Kisun mathqub ni mfuko ulio na tundu huo, wewe unamwaga thawabu zako. Tasum wa tusalli wa taktabu nnas, unafunga wewe, unasali, lakini huachi kusengenya watu. Kisun mathqub ni mfuko ambao una tundu, thawabu zako zote unazimwaga. Taqumu llail wa tasumu nahar, usiku unafanya ibada, mchana unasali, mchana unafunga, lakin qati' rahim, lakini umekata udugu. Lakin tahjur akhak, umemgura ndugu yako. Kisun mathqub ni mfuko wa amali huo, una tundu. Tasum wa tasbiru ala aljui walatash, lakin tashtum wa tasubbu wa tal'an. Kisun mathqub, wafunga, wajizuia ndugu yangu na njaa na kiu katika siku sita, Jumatatu na Alhamisi, lakini tashtum wa tasubbu wa tal'an nnas, unawatukana watu, unawalaani watu. Kisun mathqub ni mfuko ama kapu ambalo lina tundu. Unatenda mema, Huku unasengenya, huku unatukana, huku unakata udugu. Kisun mathqub, ni mfuko kapu ambao lina tundu, amali zako zote zinamwagika. Tatasaddaq wa tusaid almuhtajin lakin tatakallam an dhalik, unatoa sadaka, unasaidia maskini, unasaidia muhtajin, lakin tatakallam an dhalik, lakin tatakallam an dhalik, unajigamba, unajisifu. Waona yule bwana, mimi ndio mpelekea pesa yule. Sisemi, sijisifu la. Sasa ukiwa usema ndio inakuwa nini? Tatasaddaq wa tusaid almuhtajin, unatasaddaq, unawasaidia muhtajin, lakin tatakallam an dhalik, lakini unajigamba na kuzungumza hayo mema unaoyatenda. Kisun mathqub. Ndugu yangu katika iman, wadana Ramadhan, tumeiaga Ramadhan, lakini Allah hayyun la yamut. Allah yuko hai wa milele, alhai alladhi la yamut. Allah, endelea na ibada. Ulikuwa ukiswali, endelea. Ulikuwa ukisoma Qur'ani, endelea. Ulikuwa ukitoa sadaka, endelea. Ulikuwa ukijizuia kutozungumza maneno machafu, endelea. Kila amali njema endelea. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Haraka naifasiri hii aya. Haraka ndugu yangu, na kuomba uniazime masikio kwa hii aya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Ibada zote, sala, saumu, hija, zaka, ibada zote Allah jalla jalaluhu fauka sab'a samawat ameteremsha amri, wa aqimu salah, salini, simamisheni sala, wa atu zaka, toeni zaka. Saumu ya Ramadhani yasemaje? Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga Ramadhani. Yote ni awamir, fanyeni fanyeni fanyeni, illa kumsalia Rasulullah, msalieni Rasulullah, illa kumsalia Rasulullah. Mwenyezi Mungu ameanza yeye mwenyewe fauka sab'a samawat, akasema inna Allaha, aliyeanza kumsalia Rasulullah ni jalla jalaluhu. Inna Allaha wa malaikatahu, halafu malaika zake wote wanamsalia Rasulullah, halafu ndio inakuja amri kwetu kumsalia Rasulullah. Hivyo ndugu yangu, kathirisha sana kumsalia Rasulullah, kathirisha sana kumsalia Rasulullah. Mtume asema aula nnasu bi yauma alqiyama aktharuhum alayya salatan, wale watakaokuwa karibu na mtume siku ya Kiyama ni wale ambao wanamsalia sana Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Dha aljalali wal ikram. Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana. Allahumma inna nas'aluka alfirdaus, Allahumma inna nas'aluka alfirdaus, Allahumma inna nas'aluka alfirdaus. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل أولادنا وبناتنا على تقواك، اللهم اجعلهم من الصالحين والصالحات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.